Itifaki ikiwa imezingatiwa. Tumsifu Yesu Kristo. Nipende kuchukua nafasi hii kuwapongeza sana shirika la Mtakatifu Agustino kwa kupata mapadre 6 mwaka huu. Hongereni watawa Mtakatifu Agustino. Kazi kwao sasa, wanaingia uwanjani. Kicheza vibaya basi watu wanashangaa. Mkiwa nje ya uwanja wachezaji ni wazuri sana. Angepiga mpira tu hivi, angefika ingekuwa goli. Sasa ingia ucheze, unashangaa unapiga mpira unaenda kinyume na mguu wako. Kwa hiyo kazi kwenu, na Mungu anawalinda na anawawezesha katika yote. Niwapongeze na kuwashukuru sana makuhani wote tulioshiriki misa hii kwa ushirikiano mzuri. Nikianzia na dekania ya Chalinze, naona wote wapo. Ukiangalia kule Ngerengere yupo, ukiangalia Chalinze walikuwa wanasema paroko waje hapa, lakini wa Chalinze yule kule paroko yule. Ukija Mdaula ndio dekana mwenyewe, na Bwawani hapa wote wapo. Hongereni sana kwa ushirikiano wenu. Pengine kama msingetokea ningesema kuna nini nyie hamshirikiani nini? Lakini naona mna mshirikiano mzuri, hongera. Sasa lengo letu kama jimbo ni kuwa na umoja, kupendana, kufanya mambo yote pamoja, kuongozana na kukosoana pale ambapo tuna mambo hayaendi, ili tufike malengo yetu. Nawashukuru sana. Nawapongeza vile vile dekania zingine wamekuja, ukitoka Bagamoyo wapo, mtu wa Rugoba yuko pale, na dekania ya Bunju yupo, Mama Vika wa Watawa yupo hapa, dekania ya Tegeta yupo, dekano hapa, basi na wengine waliofika. Nawashukuru sana kufika hapa. Na kwa namna ya pekee tunamshukuru vile vile kaka yetu Father Faustin. Kumbe yuko likizo. Asante, karibu sana, tunakushukuru vile vile kuhudhuria hapa. Tungekushangaa huko likizo alafu na shangaa shangaa mavanga, tungesema huyu jamaa vipi tena? Kaka yetu huyo anatuacha tena. Tunakushukuru kwa kufika, asante sana. Niwashukuru watawa wote mliofika kuwaombea wadogo zenu hapa. Na mimi nimeambatana na jumuiya yangu kutoka pale Bagamoyo. Masista, naomba msimame kule, wale pale, ile ni jumuiya pale ninapoishi Bagamoyo. Karibuni Bagamoyo. Na nimesema masista kwanza bwana, angesimama ningemshangaa. Na mshukuru vile vile katibu kwa kazi anayofanya. Wengi wanasema katibu wa askofu, ni katibu wa jimbo. Katibu wa askofu yuko kule. Ndio. Nashukuru sana kwa kazi na ushirikiano. Basi niendelee kuwaombea shirika na nani huyo? Jose. Yule jamaa yule yuko pale amekaa, na yeye amekaa katikati mno, nafikiri mwanahabari. Kumbe na yeye tumetoka naye huko. Asante sana. Wanahabari, asanteni. Tunawapongeza kwa kazi yenu.